Sasa hawa Yanga wadogo wadogo wasiojua jua hawa, wao kazi yao kutukana tu. Hivyo.
Nakwambia Mzee Magoma tuachie timu yetu.
Mzee Magoma tuache, wewe unaweza ukaiendesha. Sasa okay, tunazungumza moja kwa moja. Yule tajiri kaichukua Yanga. Hana mkataba na Mwenyezi Mungu. Wakati wote anaweza akadondoka. Kafa, Yanga nakufa.
Hivi.
Sasa woga wa nini? Wewe tabu yako utapata mwaka mmoja kwa kumtafuta mdhamini mwingine.
Kama
Kwisha. Na wadhamini watatokea. Ulijua kama atatokea GSM? Yuko Manji, ulikuwa unajua kama GSM atatokea? Na Manji ndo tajiri mkubwa yule, maana alikuwa anakaa pale, Yanga kaisuluhisha katika migogoro. Sawa? Hauzi chupi, hauzi gabulo. Yule hela yake alikuwa anatoa mfukoni mwake.
Nani Manji?
Sasa huyu anakuja, jezi anauza, stika nini kila kitu, mabilioni ya pesa. Woga ni nini? Woga nini? Wewe kama kuna haki unataka kugombania, gombania haki yako. Na watu wanakalili vibaya tu kwamba nataka kumtoa GSM. Mimi sitaki kumtoa yule. Nitamtoa kivipi sasa?
Wewe ndio tajiri.
Mimi nikishinda namwambia mimi ndo tajiri yako. Sawa bwana. Mikataba yako yote uliokuwa nayo endelea. Na huyu GSM kama watu wanampenda naambia naendelee vile kuongoza. Lakini si miaka miwili? Mkataba si bado miaka miwili. Ikishafika miaka miwili naambia wewe usikuongoza tena, katiba ndio hii. Ingia huku, chukua kadi, njoo ugombee. Watu watakuchagua.
Mzee Magoma, kuna taarifa ambayo hivi sasa inaenea kwenye mitandao ya kijamii ikizungumza kuwa
Naam. Ya GSM nimepokea. Sawa, na nimeielewa na nimewaruhusu ile karatasi waende mahakamani, tukutane mahakamani. Polisi ni kesi nyingine. Iko tofauti na hiyo. Hii ni kiasi, mimi najua tu kiasi kile wananiumbisha umbisha mara huku mara akasaini ni signature ya Mama Fatuma Karume ni ili mradi ile kesi mimi niogope. Mimi siogopi ile kesi kwa sababu sikufanya. Utaogopa nini sasa?
Kwenye thamani ya fedha ambayo imezungumzwa bilioni 100 kama ambavyo Mwaipoko
Unajua ile barua kaandika nani? Mwanasheria wa Yanga.
ndo ameiandika.
Bilioni 100. Yeye kashaiona katika macho yake hiyo bilioni 100.
Ndo hilo tunalokuuliza wewe sasa.
Wewe kwa mfano hapo ulipo wewe unaandika kitu ambacho wewe mwenyewe ukielewi. Kitu kile wewe hujakiona. Ushawahi kuiona hata milioni 200 ushawahi kuiona? Ni vichekesho, ni vichekesho anacholeta yule, anataka kumshusha thamani yule tajiri yake.
Naiona kwenye makaratasi.
Kwa sababu nikikaa nikianza kumchambua yule, biashara zake zitakuwa haziwezi kwenda. Ndio maana nikamwambia kama unataka kweli hiyo kesi, peleka mahakamani. Kama unataka hiyo kesi, twende tukangurume mahakamani.
Kwa wito wa polisi ilikuwa ni kuhusiana na kugisi kugushi.
Signature tu. Signature. Signature. Sawa? Ya Mama Fatuma Karume, si ndio? Ndio natupeleka pale. Mimi nimemshtaki Mama Fatuma Karume, anaseviwa na mahakama, court server na msevu, lakini mimi tena natoka huku kama niloshtaki na kwenda kusaini saini na Mama Fatuma Karume.
Anamsevu ya.
Wewe uliona wapi hiyo?
Ina maana umejishtaki mwenyewe sasa.
Wewe uliona wapi hiyo? Inawezekana hilo? Sasa hivi vitu ni vya kwa jambo. Tusizungumze mambo mengi kwa sababu bado kesi iko polisi, sawa?
Sasa Mzee Magoma, kesi zote tatu hizi unazo wewe na zote ambazo zinaenda kwenye mchakato. Uko tayari kuzipangua zote tatu hizi?
Hizi kesi zinaondoka moja baada ya nyingine, wala sio na wasiwasi.
Zote tatu.
Vipi kwenye moja la mwisho Mzee Magoma.
Tusiingilie sana katika sheria, lakini tuzungumze porojo tu sasa hivi. Sawa? Kwa sababu tayari vitu viko katika vyombo vya kisheria, ukianza kupekua sana utanipoteza, sasa nitaingia katika sehemu ya kuhukumu au kuwapangia wale hukumu. Sawa?
Che, naomba Watanzania, naomba vitu viwili. Niko na cha kwanza, nawaambia mtu mwenye yuko na pressure asije uwanjani. Cha pili, napatia challenge wachezaji wa Yanga wakina Azizi Paka au Baleke Mamieto sijui Jala waje na copy book na pen. Kocha wetu Guardiola hapa wa Burundi anaitwa Paris ataonesha mpira wa kisasa. Sasa DJ kutoka Sweden nimeshamshusha hapa, anaitwa Milva, come on. Tanzania huyu. Huyu yuko na kazi ya kupiga mziki wa Burundi na Tanzania. Njoo hapa. Baada ya sherehe. Kuna kazi ya kupiga nyimbo za Kirundi na Kitanzania. Si ndio?
Ndio.
Jina lako nani?
Kwa majina naitwa DJ Milva, naishi Sweden na nashukuru sana kupewa na hii fursa, like this opportunity, yeah, to do something to entertain The crowd, entertain the players. It's really a big opportunity for me and I feel proud of it. So I hope I will do my best and nitaridhisha wenye watakuwepo. Thank you.
Sawa, na ile nyimbo ya Harmonize tukiwapiga utie.
Ile.
Sawa, asante. Nyie wote karibu, nitakuwa pale, nitawapa interview. Lakini naomba kesho nikimpiga Young Africans, Ally Kamwe na staff ya Yanga wajiuzuru. Sawa, bye. Tunaenda, tuko na kazi.
Sawa.